Tayo shabiki bingwa. Lengo letu ni kurejesha kwenu wanasimba ambao mmekuwa bega kwa bega mkiipigania Simba yenu. Shabiki bingwa iko namna ya kushiriki ili uweze kuwa shabiki bingwa, na shabiki bingwa haishii tu kwenye msimu huu wa Simba Day. Shabiki bingwa ni programu endelevu ambapo huko mbeleni mtu ataweza kujishindia fedha taslim, mtu ataweza kupata tiketi ya kwenda nje ya nchi pale ambapo Simba itakuwa inasafiri kwenda kushiriki michuano ya Super League ama kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ziko zawadi nyingi nyingi maalum kwa ajili ya wanasimba, na kinachokupa mamlaka ya wewe kuwa shabiki bingwa ni kitu kimoja tu, ni shilingi 1,000 yako. Ukishiriki kwenye shabiki bingwa na ukishinda, unapata vitu vyote hivyo ambavyo tumekwambia unaweza ukapata. Na hii unacheza kwa mitandao yote ya simu za mkononi. Unaweza ukacheza kwa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Na namna ya kucheza, ingia kwenye menyu yako, chagua lipa bili. Ukishachagua lipa bili, unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 90 91 92. Namba ya kampuni 90 91 92. Alafu unaingiza kumbukumbu namba neno Simba, alafu unaweka buku lako hapo, unasubiri kuwa shabiki bingwa. Kwa wale ambao watahitaji maelezo zaidi, basi kupitia mitandao rasmi ya klabu utaweza kuona namna ya kushiriki. Unashiriki alafu unasubiri kupata zawadi yako kutoka Simba Sports Club. Kwa sasa zawadi ambayo iko mbele yetu ni tiketi ya Platinum, lakini baada ya hapo kutakuwa kuna zawadi kadha wa kadha ikiwemo tiketi ya kwenda na kurudi malazi kwenye mechi za ngao ya hisani, ambapo Simba tunaelekea Tanga kwenda kuchukua ngao yetu. Na kwa wale ambao wako hapa na wanahitaji kuona namna ya kushiriki, ratiba nzima iko hapa ya shabiki bingwa, na tutaendelea kupeana taarifa za hapa na pale kuhusiana na shabiki bingwa. Shughuli yetu inaelekea tamati, tumebakisha vitu viwili tu, burudani na kumwagilia moyo. Lakini kabla hatujafika huko, niwakumbushe tu wale ambao wanahitaji kujisajili kuwa na kadi ya ushabiki wa Simba, basi ukienda kwenye tent pale la CRDB utajisajili na utapewa kadi yako, mambo yanakuwa ni bulbul. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujisajili kwenye kadi za ushabiki kupitia benki ya NMB, basi ukienda pale kwenye tent la kwenye gari ya NMB unajisajili, unakuwa shabiki rasmi wa klabu ya Simba. Tiketi zinaendelea kuuzwa, wanaohitaji tiketi ziko pale, jezi zinapatikana kwenye Simba Day. Fanya uwezavyo, kopa kwenye vikoba, mkope mshikaji wako, utamlipa baada ya Simba Day. Muhimu ununue jezi yako, twende Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu. Kwenye kumalizia, yuko ndugu yetu ambaye amesafiri kutoka Bukoba kwa baiskeli kuja kwenye Simba Day, amewasili jana. Hebu tumuone, yuko wapi yule bwana wa baiskeli?
Iwe wagani.
Mahaba ya Simba hayo na baisikeli kutoka Bukoba. Sasa kama alidandia lifti, kama alikuja na baisikeli, muhimu tu ujue ni kwamba mwanetu ametoka Bukoba.
Kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, sasa ni muda wa kujimwaya mwaya, muda wa burudani. Lakini kabla sijaaga kakai baba, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru ndugu yangu Michael Ibazu almaarufu Ngosha. Kwa wale watu wa Buza hapa mnamfahamu vizuri, amepigana vita kubwa kwa kushirikiana na wanasimba wa eneo hili kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika. Ngosha, simama wakuone. Nilimpigia simu nikamwambia nitafutie matawi ya karibu hapo Buza ili tuweze kufanya hili jambo. Kwa hiyo akafika Simba Fans Buza, akaenda Simba Next Level pamoja na Simba Power pumzi ya moto, tukafanya mipango yetu. Jambo limependeza kweli kweli, au nadanganya? Jambo limenoga halijanoga? Uzinduzi umefana haujafana? Basi hii ni amsha toto tu. Balaa kubwa kabisa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Watu wana Simba, wana Simba. Basi tukubaliane neno moja la mwisho kwenye burudani, waimbie hapa au waende kwenye gari pale, twende pale. Basi sawa. Chiko, tunaanza na nani? Chiko ameshapanda eh? Basi burudani zote zinahamia kule, tunakwenda kule hapa hapa. Kwa siku za hivi karibuni mmeshuhudia Kibegi Part 2. Jana tumefanya mnada wa kibegi na kibegi kimeshanunuliwa kwa shilingi 2,500,000. Sasa yule ni kaka mtu na kina kibegi wapo wengi, baba yao alikuwa yuko sawa sawa. Leo tunakwenda kumzindua Kibegi Part 2, kibegi mdogo. Ndani yake atakuwa na nini kibegi mdogo? Muda si mrefu tutakwenda kuonesha.
We kibegi jo, kimewafunga mdomo kibegi jo. Aya kibegi jo, aya kibegi jo, mama kibegi jo. Aya wewe, nasema kama unaweza teleza kama maiko, teleza kama unaweza, ukiweza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asante Faida. Kibegi Part 2 ndani yake kuna shabiki bingwa. Shabiki bingwa ni program maalum ambayo wanasimba tumeianzisha mahususi kabisa kwa ajili ya kulipa fadhila kwa wanasimba wenzetu. Ndani ya kibegi maalum, mwanasimba utashiriki katika mchakato huu wa kumpata shabiki bingwa. Na kwa kuanza shabiki bingwa tutakuwa na mashabiki 20 ambao mashabiki hawa watapatiwa tiketi ya platinum, tiketi ya shilingi 200,000 kwenda kwenye Simba Day. Tiketi ya platinum ni tiketi ambayo mnachukuliwa hotelini, hoteli ya nyota 5, unasindikizwa kwa escorts kama mkuu fulani wa nchi hivi, kumbe shabiki tu wa Simba, umevimba namna hii kwenye gari mpaka Benjamin Mkapa. Unapokelewa pale Benjamin Mkapa, unapelekwa kwenye siti yako, unatulia, unamuona Miquissone yule, unamuona Shomari Kapombe yule, unamuona Shabalala kwa mbali. Alafu half time unatoka unakwenda kupata chakula, unashiba vizuri, unamwagilia moyo, alafu narudi tena kuja kumalizia shughuli.
Baada ya tamasha unaingia kwenye chombo, unarejea hotelini, unasambaa zako nyumbani kwa shilingi 200,000. Huyo ndiyo shabiki bingwa. Watu 20 ndio ambao watapatiwa tiketi hizo. Katika watu hao, kama utatoka Buza, basi tutakuletea usafiri hapa Buza nyumbani kwako, tutakupeleka mpaka hotelini, utapewa jezi ya mnyama mpya, utaingia kwenye gari, utakwenda Benjamin Mkapa, utarudi hotelini, utatolewa hotelini, utarudishwa Buza kama mfalme fulani hivi, kwa sababu wewe ni shabiki bingwa. Kama unatokea mkoani, tutakutumia tiketi ya ndege mkoa wote ule ambapo ndege zinafika. Utakuja, tutakupokea airport, tutakuweka katika hoteli yenye hadhi ya Simba, hadhi ya nyota 5. Siku ya mechi utapelekwa uwanjani, ukimaliza pilika zako tutakurudisha kwa ndege kurejea nyumbani kwenu kwenda kuendelea kula maisha.
We inanipala sana Inanipala sana
Simba hiyo.
Shabiki bingwa yuko hapo aje mbele sawa,
yo inanipala sana yo inanipala sana baba inanipala sana.
kama shabiki bingwa yuko pale, watainua
Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
kwenda pale.
Watu wana Simba, wana Simba, wana Simba. Sasa kabla ya kwenda kuelekeza namna ya kumpata shabiki bingwa, tuna surprise. Au nisiwape surprise? Napenda eh? Basi asubuhi bwana walijaribu kutuletea mvua, wakasahau kama sisi ndio wakubwa wa hizo kazi za mvua. Tumeikata na jua linawaka. Watu wewe,
Yuko tayari? Tunda yuko tayari, mwite tu.
nimtaje kwa jina au aje tu kama mzuka? Aje kama mzuka. Basi njoo DJ.
Wanangu wa Simba Sports tambeni.